Kaka za saizi?
Salama tu, habari yako?
Salama. Samani.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia mkaka anaitwa Mshua, unamfahamu? Dada samahani. Mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Samani. Kuna mtu namuulizia anaitwa Mshua, unamfahamu?
Mshua?
Ndio.
Oh. Namfahamu. Vipi? Unataka wewe mke mwenza?
Hapana, mi namuulizia kwa sifa zake nzuri zenye kupendeza wanawake wengi.
Mshua ninayemjua mimi ni Mshua ambaye ana tabia mbaya sana hapa mtaani, na hizo tabia zake hazifai hata kuelezeka mdomoni. Unaweza kuniambia una shida naye gani?
Mi namuulizia Mshua mwenye tabia nzuri.
Mi Mshua ambaye ninayemjua ni ana tabia mbaya. Dada, mbona sikuelewi hivi? Hebu onyosha maelezo nikuelewe vizuri.
Ndo huyo huyo Mshua anayemtafuta mwenye tabia mbaya hapa mtaani.
Mshua ambao unamzungumzia na tabia nzuri, mi simjui. Mi namjua Mshua ambaye ana tabia mbaya, na huyo Mshua mi ni mwanamke wake ambaye nampenda na kiani kifupi tunapendana. Kwa hiyo binti, fata laifu yako, usiwe machizi ambaye umevurugwa na maisha yako kuzunguka barabarani kumtafuta mtu ambaye umjui. Sijui umenielewa binti? Yaani fata maisha yako, usifuate maisha ya bwana wangu na mimi pia. Na siku nyingine ukinisimamisha kuniambia puuzi wako kumuulizia mpenzi wangu, dada, nitakufanya kitu mbaya ambao hujawahi kufanyia maishani mwako.
We vipi dada, muuni kwanza. Kaka za saizi?
Salama tu, habari yako?
Salama. Samani.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia mkaka anaitwa Mshua, unamfahamu?
Sorry, unamuulizia nani?
Mshua, unamfahamu?
Kabla sijakujibu, ningeomba kufahamu kitu. Unamuulizia huyo kijana kwa sababu gani? Kuna shida gani?
Sina shida naye kubwa sana, ila nilikuwa namtafuta nimpatie ujumbe wake.
Ujumbe wenye heri ama wenye shari?
Ujumbe wake ni wa shari.
Kuna kitu gani ambacho amekikosea mpaka unamtafuta na kumuulizia kwa watu? Huo ujumbe ni upi ambao unataka kumpa yeye? Natamani kujua kitu kutoka kwako.
Huyo Mshua kiukweli tabia zake sio nzuri hapa mtaani, kwa sababu kwa ninavyosikia hapa mtaani, yeye ndo amekuwa yeye ana kazi ya kuchezea mabinti za watu, ana kazi ya kutembea na kila mtu, anaharibu kila mtu hapa mtaani, wawe watoto wadogo, wakubwa, wamama na kila mtu. Kwa hiyo mimi nataka nimpatie ujumbe wake. Kiukweli mimi sipendezwi na anayoyafanya.
Safi. Hata mimi niliwahi kusikia baadhi ya watu wakimlalamikia huyo kijana anaitwa Mshua kutokana na hizo tabia ambazo wewe umetoka kuzieleza sasa hivi kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao anashiriki sana mapenzi na wasichana ama wanawake tofauti tofauti. Yaani yeye hachagui iwe mdogo iwe mkubwa, ili mradi tu huyo mwanamke awe na vitu vya sheria vya kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke aliyekamilika, kwa maana ya manyonyo na vitu vingine vyote, yeye anamtumia. Lakini hakuishia hapo tu. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba hadi wake za watu na watu wengine ambao hata sio wa watu, yeye anapita tu, na maana yeye ni pita kapita. Kiukweli kabisa, mimi hapa ni miongoni mwa watu ambao namtafuta huyo Mshua, na lengo kuu na mimi kumpa makavu yake. Haiwezekani Mshua awe na tabia za namna hiyo. Kitokea umepata bahati ya kumuona, sawa, tafadhali na mimi namuhitaji, sawa?
Sawa.
Utanipigia simu mimi hapa ili uniambie kwamba nimemwona Mshua, nimempa wewe, umempa makavu yako, na mimi nikiona naye nimpe makavu yake.
Ndio.
Ana tabia mbaya, si ndio?
Ndio.
Alafu kila mtu anamzungumzia yeye katika engo hiyo hiyo tu. Sasa huyo ni mtu gani? Kwa hiyo na mimi namtafuta, yani kwa udi na uvumba, natamani siku nikikutana naye nitakachokifanya kwake sijajua ana umbile gani katika muonekano, lakini kama atakuwa mdogo kimwili nitajitahidi hata kumwadhibu kwa kumpiga, na kama atakuwa amenizidi kimwili nitajitahidi tu kumpa maneno yale ya karaha ama maneno ya kumjenga. Yawezekana hayo yote anayoyafanya hajawahi kupata mtu ambaye anaweza kumwambia kwamba aache. Kwa hiyo sasa ukionana naye, kwa sababu wewe bado upo katika mchakato wa kumtafuta, Ndio maana umeniulizia mimi na utaulizia na wengine. Ukionana naye mchane makavu yake, mwambie ukweli, usisite, si ndio?
Ndio.
E, msema kweli mpenzi wa Mungu, sio?
Mm.
Ehe. Namba yangu ya simu sasa, kwa sababu lazima utanicheki. Ni cheki muhimu sana.
Sawa.
Namba yangu ni 0692.
Sijakuelewa. Taja taratibu.
0692.
Mhm.
30.
Mhm.
36.
Mm.
Mwisho 30.
Aya.
Hakikisha unanipigia baada ya wewe kumalizana naye, kwa sababu najua kwa juhudi zako za kumtafuta na uhakika utaonana naye.
Sawa.
Wewe Ashura wewe. Wewe Ashura. Ah! Hebu njoo hapa. Yana watoto wa siku hizi bwana. Watoto wa siku hizi mnadharau. Hivi wewe Ashura, mbona nakuita muda wote unanipuuzia wakati tumeonana uso kwa uso, na maana hukuniona au?
Ni kweli Daisha, nilikuwa nakusikia vizuri tu, lakini sasa mume wangu kanizuia ukaribu na wewe.
Kwa nini mmeo kukuzuia ukaribu na mimi? Na mbona mimi mmeo sina ugomvi naye wowote? Kwa nini aongee maneno kama hayo?
Kwa sababu yeye hofu yake ni utanikoadia kwa Mshua.
Wewe mume wako naye wa ajabu eh. Sasa wewe si mtu mzima mpaka akakuoa, na maana ni unajitambua. Kama nikitaka kukuadia kwa mtu, si ni maamuzi yako binafsi, una uwezo wa kukubali au kukataa, si ndio?
Ndiyo, mi ni mtu mzima, lakini namsikiza mume wangu.
Hebu jiongeze basi, tumiaga akili zako binafsi, sawa? Eh? Mwanaume sio kila neno analokuambia lazima ulifatishe. Kuna ya kuyafatisha ambayo yana msaada na wewe na kuna mengine unatakiwa umsikilize tu afu umwache nawe yeye mwenyewe. Sio, unanielewa vizuri? Kama hivyo unaniletea kiburi eti mimi nakusalimia unaanza kunipita. Siku ukipatwa na tatizo unaweza ukaja kunitafuta utaka msaada kwangu na mimi pia nitakukaushia hivyo. Aya, sasa hebu ona. Kama ningekuwa nina nia ya kutaka kukushawishi wewe kukupeleka kwa huyo Mshua anayemtaja yeye, si ningekuwa tayari nishafanikiwa. Kwa hiyo basi, tumia akili. Usipende kumsikiliza mwanaume tu kwa kila kitu.
Bebe ng'wanikī makahina nakulole mbela. Halafu gete Mungu ng'wenuyo sewa wanambīlīja kūnene kūnifunya giti kūninha kūnū mjini. Nasanja natwanike twa nyazungu gete lelo. Kwanza ūlū nūkalola akagūlū kake na kashepu kamīlī gake kawilinha gīkī igūlya, gītī gīkī kagulube kang'wipolu ūmo gūbizaga kanelezu. Halafu ūlū kabūpe gītī kadaftali kakusomela ntī ūbūpe bokene. Īyo ng'wanikī bebe nakūtogagwa, yaani ūmanile gīkī nakūtogagwa mpaka gīkī ūmane nahaya gīkī kambatīlo gake ako ūlū ūbunwa kūja kwinya ambu kūbata kūfulukuta gīkī ūmo naligilwa ahamoyo gone nakūtogagwa ng'wanikī bebe.
We kaka, umenisimamisha barabarani baada ya kuongea vitu vya msingi eh? Unaanza kuongea vilugha vyako, sijui Kilugha hicho, sijui Kiingereza, sijui Kihindi, unanongesha utumbo tu hapa barabarani eh? Wewe si Mtanzania wewe? Kwa nini usiongee Kiswahili? Au wewe ndo mchawi? Mchana kweupe jua kali kama hii unaanza kuroga eh? Hebu ongea Kiswahili tukuelewe. Na kama nitukane basi mwenyewe. Mwenyewe matusi yote ulionipa mwenyewe. Eh? Kaka vipi wewe?
Gete nalīmalamaja kasi ūnene nalīkamalama. Na ng'wanikī ng'wenūyo atūnidebaga, atūnielewagwa gete. Tūyombe lūlū tūje mujiswahili ūmo ūlīhayīla ng'wanikī, ūnene nalīmala kūwako, yaani gīkī we mdada, mimi nakupenda. Nakupenda we mdada, nikubalie nikupeleke nyumbani. Yaani ūlū ūnizunīlīja dūhū gīkī nūkūfila kūkaya, we ukanelela na maguta mabele ūbebe, ūlū ūng'wa dūlū mabele usheka, abanamhala aha ūlū nūbīta dūhū shaku, ūnibona gīkī kakasu kasolaga ng'wanikī ng'wenuyo nsūmba, nayūdimīla dūhū aho naja kūnū.
Natula mbebete jana kudimila aha nandije kulya. Natula giki liliho. Wewe mdada, mimi nakupenda. Nakutogagwa ng'waniki bebe. Ulu tunzunija ninga nakufile ng'wa mayu giki ukang'wile mabele usheke zaidi.
Unanipendaga. Nakupenda we dada, nakupenda. Kumbe sio unaweza kuongea, eh? Hiyo ulikuwa unafanya makusudi hapa, eh? Au ulikuwa unanitukana mara ya kwanza? Sasa hivi unaona tena naenda kukushtukia ndio anza si nakupenda. Unanipenda. Haya, unampenda nani? Eh? Unaacha kumpenda mama yako mzazi alikuwa shamba huko, unakuja kunipenda mimi. Haya, ukinipenda mimi utanipeleka wapi?
Tuleke tu na masemba ng'waniki. Izunijage unene. Ukukutunza ubebe. Tushaka. Nung'wila tu giki bosi one, bosi. Akenaka kanshala kenaka ulininha unene, ninhage twaha nakakusanye. Nukasola pye nukenha aha, nukwinha ng'waniki bebe. Ili unizunije tu nene Kasu aha, nakutogilwe no mayu.
Unavyoniambia mimi unanipenda, unaweza kunihudumia mtoto mzuri kama mimi? Eh? Unaweza kunihudumia? Je, angalia kuanzia chini mpaka juu. Yaani viatu vimechanika, maskini ya Mungu, suruali imepauka. Eh? Angalia basi kofia, si umeazima, umeazima, eh? Umeazima, eh? Maskini, da, pole, umeazima. Au omba omba. Kama omba basi sina hela kakangu. Eh? Alafu siku nyingine ukiniona, yaani umbo lako hilo, ukiniona mtoto mzuri kama mimi, sitakusimamisha. Sijui umenielewa? Ha! Watu wengine sijui wakoje au ndio wenyewe wachawi wa mchana mchana. Hebu jishikilie kidogo, jiheshimu. Ndio wenyewe unanuka.
Be, imakashi, be ng'waniki.
Usinishike.
Twanika twa Dar es Salaam tuli kina nai. Mbana ngafate kimba kung'wawo mahe. Waze kaite mahe. Mbona wanchanganya ng'waniki kunuyo? Mwana je ng'wa bosi, ng'wa bosi mahe. Achimila ikaya. Beng'we.
We Kasuka. Kasuka. We Kasuka. Kasuka. Ni shida kwa kweli.
Habari za saizi mama?
Salama tu, za kwako?
Unaendeleaje?
Nashukuru tunaendelea vizuri. Lakini kuna mtihani kidogo huku.
Mtihani gani tena mama?
Sio kichaa wako?
Kichaa kipi tena jamani?
Huyu nani, Kasuka.
Haya, niambie ameanza nini tena?
Amefunga geti, ameondoka na sijui kaelekea wapi.
Sasa amefunga geti kivipi? Si umuite mama?
Hayupo. Nimeita, nimeita, nimeita pande zote. Sisikii hata kunitikia.
Mama, hivi umwangalia vizuri? Hebu jaribu kukagua kagua chochoroni humo ndani humo, muite pia.
Yaani mwanangu, nimezunguka, nimeita, nimeita pande zote.
Kwa hiyo hajakuaga?
Hajaniaga.
Haya, niambie mama, na wewe ulikuwa unaenda wapi sasa?
Mimi natoka naenda dukani.
Mama, basi naomba nimpigie, we rudi ndani. Nampigia, anarudi hapo muda sio mrefu.
Lakini mwanangu Iba, nilikwambia unaletea shida. Hii ni shida hii.
Bosi hangi kayutula.
We Kasuka.
Halo bosi.
Wewe mjinga wewe, uko wapi?
Sana hapo niza kukuyumba yumba nani ukuni lelo nakolola lumakulu.
Kuyumba ndo nini? Kuyumba ndo nini?
Bebe, iki mtaa, yani iki mtaa kunuyu, yani kunuyu ni nizaga kuyumba unene, yani nizaga kuyumba.
Wewe achana na mambo ya kuyumba tena kwenye jambo ambalo liko serious la namna hii, usiongee lugha, ongea Kiswahili bana nikuelewe wewe.
Sasa kila ng'wana uyu nung'wimicha namuja ikaya na baliyomba giki batumanaga.
Ujue wewe hiyo kazi itakupalia ujue. Ongea Kiswahili, yani uko wapi? Unatakiwa urudi nyumbani.
Haraka sana, mama kule anakusubiri wewe, alikuwa anataka atoke nje na wewe umefunga na hujaniambia chochote kwamba wewe unatoka. Mjinga wewe.
Sawa bosi.
Rudi nyumbani haraka sana. Unaondokaje nyumbani bila kuniaga mimi?
Nakutebaga namhala ngojaga nakaje lulu.
Wewe hicho kilugha chako hiko kitakukosti ujue. Mimi nitakuhesabia siku.
Haya.
Mwenyewe pia unaona aibu. Haya, niambie kipikipiki posta. Ulienda wapi?
Mayo nene nate pikipiki hangi. Naja ukayila mayo shi. Sasa nakwikala hena mpaka ndanale lulu?
Yaani umefunga geti, halafu umeondoka bila kunipa taarifa. Haya, maana yake nini?
Mayo, nakutuma mamilimo ganganayi. Unene hena nikalaga igeti nalilinda. Ubebe uli mkaya. Aya, umnu wako bita hena ntu nalemeja hena mnu kubita. Umane? Naja ukakulola kalundi kane kana kakigasha no hena itangile kimba likilini. Sasa nafume hanze nakosela. Kama nakulinda nani?
Wewe, kazi yako ni kulinda hapa na sio kutoka.
Ambikilo mayo nakuigasha hena mpaka nanale lulu. Wewe nalinda kilulu naleyena hena.
Hivi kijana, wewe umetaka kazi, umetafutiwa kazi, unafanya kazi. Eh? Unakuja hapa unafanya kazi, unachezea kazi. Unahitaji kazi kweli wewe? Kuna watu wanatafuta kazi zaidi yako wewe. Na huyo bosi wako akija nitamwambia.
Sasa mayo, mbona unenda tukuteba kalu mayo? Ulihaya giki ung'wile bosi. Ni haha wang'wilaga, wantulilage simu, nene wantulaga nalu kubalabala uko aliniwila giki, shokaga kukaya wanukalile kumayo wako mkaya kanukulile. Sasa mayo, kwanza naleka kufuma henaha, naja ukayomba kubalabala, kwanza nakasanja na magorofa. Manumba ga malole. Unuyomba giki nilola giki. Alafu naleka kufuma aha. Akani kakasoka ako ninakabona kinehe? Ilishaku lyako hene. Akambakasa kakene, kuti kazungu. Nikala hena ninakabona. Afu mayo wewe uli noko wewe nakumana ilelo. Kembe simu ya kusola bebe untulile bosi wane ya kukeleketaga ki moyo. Ayo nilekaga shi nalye maisha, une nalye maisha Dar es Salaam, nalye maisha.
Pumbavu wewe. Mimi nishakukataza kuniongelea kilugha chako. Yaani bosi wako lazima nimwambie. Na hii kazi itakushinda. Hebu pisha.
Mayo, yekashi.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua. Nyumba anayoishi amani hakuna kabisa. Mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye